To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV tuweze kukuletea mazoezi ya mwisho ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa katika dimba la Jamhuri Stadium hapa mjini Morogoro, ambako leo hii Simba Sport Club wameweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya wenyeji wa mchezo, na zungumzia Dodoma Jiji. Na ikumbukwe kwamba Simba wanashuka katika mchezo huo hapo kesho wakiwa na kumbukumbu ya kuweza kupata ushindi wa goli 2-0 kule Zanzibar dhidi ya kikosi cha Azam FC. Na katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba anashika nafasi ya tatu akiwa na michezo mitatu, ameweza kuvuna alama 9 katika hiyo michezo mitatu ambayo amekwisha kucheza. Lakini pia Dodoma Jiji yeye anashika nafasi ya 9 akiwa amecheza michezo mitano na ana alama 6. Hivyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Dodoma Jiji bado anajitafuta, bado anajikongoja, kwa sababu katika michezo mitano ameweza kuvuna alama 6 na hapo kesho utakuwa ni mchezo wa 6. Simba katika michezo mitatu amevuna alama 9, ikimaanisha kwamba ameweza kushinda mechi zake zote tatu ambazo ameweza kucheza. Na pia katika michezo ya Dodoma Jiji kuna takwimu hapa katika michezo ambayo Simba Sport Club na Dodoma Jiji ambayo wameweza kukutana. Hii ilikuwa na tarehe 27 mwezi wa 4 2021 ambako Simba Sport Club akiweza kushinda ushindi wa goli 3-1 dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji ambako Simba alikuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Half time nakumbuka hii mechi ilimalizika kwa kipindi cha kwanza timu zote mbili kuweza kutoshana nguvu ya goli 1-1, lakini pia kipindi cha pili kilivyorejea Simba kaongeza magoli mawili na kufanya mchezo uwe goli 3-1 mpaka dakika 90 kipenga kinapulizwa, Simba 3 Dodoma Jiji 1. Mwaka 2021 huo huo pia Simba Sport Club aliweza kukutana na kikosi hicho akapata pia ushindi huo. Lakini pia Simba Sport Club 2022 tarehe 2 mwezi wa 10 Simba na Dodoma Jiji walikutana pia tena, ambapo Dodoma Jiji alikubali kipigo cha goli 3-0. Kipindi cha kwanza kinatamatika ambako kikosi hiki cha Simba kiliweza kuongoza kwa goli 2-0. Dakika 90 zinamalizika, Simba Sport Club akaweza kushinda goli 3-0. Goli la kwanza likifungwa, goli la kwanza lilikuwa la kujifunga kwa Dodoma Jiji, lakini pia Moses Phiri dakika 45 akaipa Simba Sport Club goli la pili. Na half time Simba 2 kikosi cha Dodoma Jiji 0. Habibu Kyombo akipokea asisti kutokea kwa Mohamed Hussein dakika 85 akaweza kutamatisha ushindi wa goli 3-0 dhidi ya kikosi hichi cha Dodoma Jiji. Nazungumzia Simba aliweza kupata ushindi wa goli 3-0. Lakini pia asisti ya goli la Moses Phiri ilitoka kwa Jonas Gerard Mkude. Hapo kesho ni namna gani ambavyo itakuwa, basi tuweze kusubiri jinsi ambavyo itakuwa, jinsi gani ambavyo itakuwa. Lakini pia tarehe 7 mwezi wa 3 2022 Simba Sport Club aliweza kushinda goli 2-0. Lakini pia kuna ushindi hapa ambapo Simba Sport Club aliweza kushinda, na takwimu za jumla zinaonyesha kwamba katika mechi 9 ambazo wameweza kukutana Dodoma Jiji na Simba Sport Club, Simba ameshinda mechi zote 9. Dodoma Jiji hajaweza kushinda hata mechi moja, wala hakuna sare hata moja. Simba katika uwanja nyumbani ameweza kushinda mechi 4, huku katika uwanja wa ugenini ameshinda mechi 5.
Na hizo ndizo ambazo zimeweza kutokea. Katika ligi kuu Tanzania bara wamekutana mara 8, lakini pia katika kombe la Azam Sports Federation wameweza kukutana mara moja. Je, hapo kesho nini ambacho kitaenda kutokea? Nini ambacho kitaenda kujiri? Nini ambacho kitaenda kutaradadi? Basi moja kwa moja tutaenda kujua, tutaenda kujuzwa, lakini pia tutaenda kuangaziwa nini ambacho kinapaswa. Simba Sport Club msimu huu ikiwa na ile kauli mbiu yao ya ubaya ubwela, wanalitaka kombe kwa udi na uvumba, wanaotaka ushindi kwa namna yoyote ile, ndiyo ambayo inawafanya Dodoma Jiji pengine katika mchezo wa hapo kesho waweze kuja na game approach nyingine ambayo pengine wakamzuia Simba Sport Club kuweza kupata ushindi mkubwa, au pengine Dodoma Jiji akaweza kupata kipigo ambacho kama mara zote amekuwa akikipata kutoka kwa Simba Sport Club. Na hapa ndipo ambapo Simba Sport Club imeweza kufanya mazoezi yao ya mwisho, na ikumbukwe kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana, lakini pia asilimia kubwa wachezaji wapo hapa kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanahudumu katika kikosi hicho cha Simba Sport Club hapo kesho. Mchezaji ambaye anakosekana ni Yusuf Kagoma ambaye yeye anaendelea kuweza kuhakikisha kwamba anauguza majeraha ambayo aliweza kupata katika mchezo wa mwisho dhidi ya kikosi cha Al Ahli Tripoli, lakini pia mchezaji kama mchezaji kutokea kule nchini Zambia naye Mutale ameweza kupumzika kuweza kuhakikisha kwamba anampisha Ladack Chasambi ambaye hapo kesho pengine tukategemea kuweza kumuona katika kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids, ambapo wataingia dimbani kuweza kuwavaa kikosi cha Dodoma Jiji. Nini ambacho natarajia vita ya kuweza kusimama na kuweza kurudi pale katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara ni vita kubwa sana, hasa ukizingatia katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi timu ya kwanza ni Fountain Gate ambayo imecheza michezo 6 ikiwa na alama 13 katika hiyo michezo 6 ambayo wameweza kucheza. Singida Black Stars wao wapo nafasi ya pili wakicheza michezo 4 na wana alama 12. Wamecheza michezo yote 4 na wameshinda yote michezo 4. Simba nafasi ya tatu akiwa na alama 9. Azam nafasi ya 4 akiwa na alama 8 michezo 5. Mashujaa nafasi ya 5 wakiwa na michezo 4 alama 8. Tabora nafasi ya 6 akiwa na michezo 6 alama 8. Young Africans nafasi ya 7 wakiwa na michezo 2 alama 6. JKT Tanzania wakiwa nafasi ya 8 alama 4 alama 6 katika michezo 4. Dodoma Jiji nafasi ya 5 wakiwa nafasi ya 9 wakiwa na michezo 5, lakini pia wapo na alama 6 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. KMC wakiwa nyuma Namungo ambaye Namungo nafasi ya 10 wakiwa na michezo 5 alama 6. KMC michezo 5 alama 5. Tanzania Prison wapo katika nafasi ya 12, nafasi ya 12 michezo 5 alama 4. Coastal Union Ogasa Wakaya wakiwa na mechi 10 wakiwa nafasi ya 13 mechi 6 alama 4. Pamba Jiji ambaye amepanda ligi wakiwa na michezo 6 nafasi ya 4, huku Kagera Sugar wakiwa nafasi ya 15 na michezo 6 wapo na alama 4. Ken Gold yupo mkiani akiburuza mkia nafasi ya 16 akiwa na michezo 6 na alama 1. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Nini ambacho nategemea katika ushindi wa hapo kesho? Pengine Simba akapata ushindi, pengine Dodoma Jiji akazuia Simba, basi tutaweza kusubiri nini ambacho kitaenda kujiri.
Noma! Yes, Steven! Get some water, well done.
Kisha barua kuandika.